What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya Smile City Jacaranda, na niko hapa na msupa mmoja kutoka maeneo ya Western. First of all, introduce yourself. Ehe.
Naitwa Sharon from Kakamega.
Sharon, how old are you?
I'm 25.
Only.
Mimi ni mtoto.
Achievement yako kubwa sana hii mwaka imekuwa ni?
Ni venye tumejuana na Waluhya wengi, hatukuwa tumejuana na Waluhya, but for now tumejuana na Waluhya. Napenda sana, nafurahia kukaa na Waluhya, nawapenda sana. Hivyo tu.
Umeingia Nairobi mwaka gani?
Nimeingia Nairobi sasa nimemaliza 3 years. I think nimeingia 2020 what? 21 some, 21.
Hii miaka yote Nairobi umekuwa ukifanya?
Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli. Mi na cook, nafanya kila kitu, na serve. Mi nafanya kazi ya hoteli manze.
Inalipa?
Inalipa sana.
Apart from kuwa mpishi, labda ungefanya nini kingine?
Dancer. Ningekuwa dancer but sina mtu mwenye ananiweza ni support. Mi ni dancer, ni kuka, kila kitu.
See, nowadays wanasema kwamba kuna social media, you can do anything pale online. Si kuna TikTok, kuna YouTube, everywhere. Do you like post your content?
TikTok. TikTok unaitwa Sharon but naficha ficha vitu mingi cause sitaki kufunua sana juu ya napenda familia yangu, napenda babangu, napenda mamangu. Sasa sitakangi kunini sana, kutoa vitu mingi sana.
Are you from a Christian family?
Yeah.
Mzazi ni mchungaji. One of them.
Yeah.
Mgani?
Father. Father ni pastor. Sasa kuna vitu naficha.
Umeokoka.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
So in terms of relationship, hii mwaka wewe umedate watu wangapi?
Nimedate watu wangapi wa 10? Nimedate watu 10.
Wa kwanza alikuwa
Lakini napenda mmoja Mjaluo.
Umejuana naye lini?
Hey, tangu nikuja Nairobi nikajuana naye hadi saa hii tujaiwachana Mjaluo.
But still unamdate, lakini kuna watu wengine kando. Au
Lazima huwezi kula sukuma kila siku. Lazima uchenji kule cabbage, kule kienyeji, kwa kitu kama hiyo.
So unakubali kwamba unamcheat.
Na mcheat mbaya sana.
Anajua?
Mi sijui kama anajua but mi namcheat.
Do you trust him yeye akucheat?
Mi sijui kama ananicheat ama anicheat. Mi sijui but mi namcheat.
So tuseme mtu wako, your ex, kitu gani kilifanya mkaachana?
Ex wangu. Oh, ex wangu alinivunja roho. Ni Mluya, alikuwa Mluya from nini?
Sio ulimvunja?
Busia. Tukaachana hadi saa hii.
Reason?
Anapenda wanawake sana. Ndio ilifanya tukaachana.
So maybe let's say your biggest regret yako ni gani?
Kuregret venye na regret. Na regret mbona tulipatana na yeye akaniacha. Na nilikuwa nampenda, sijui kama yeye alikuwa ananipenda but mimi nilikuwa nampenda, lakini mbona sijui yeye aliniacha.
Okay. So apart from yeye, in life generally, kitu gani ambacho wewe una regret?
We. Sijui nifanye ni wewe kata hiyo story. Na regret, si regret by the way. Juu kama kitu imesha kuja na imeenda imeenda, huwezi regret.
If you were to advise Gen Zs on love, ungewaambia nini?
Na advice aje? Ukipata mtu usimpe roho yote, usimpende sana. Juu utampenda labda yeye anapenda kwingine, anapenda kwingine. Saa usimpende sana. Mpe roho ndogo, ingine weka huko. Lakini saa hii wana advice majenzi, msipende wasee sana, juu wasee wanapenda kuchezea watu.
Shetani ni nani?
Shetani, sijui shetani nani, but shetani sasa ni sasa hiyo nitaongea.
But what? Shetani tu mmoja, shetani ni nani?
Wanaume ni shetani, kitu ya kwanza. Wanaume ni shetani. Juu unaweza pea mtu roho yako na yeye Akupendi, anapenda kwingine. Saa so ukipenda mtu usimpende na roho yako yote. Hivyo ndo naweza wa advise.
Thank you so much for your time.
Okay, thank you.
This Masiga TV. Till next time, peace out.